Is ahead for us, and President Ruto will be re-elected and he will be celebrated like Kibaki in
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter na Murkomen CS Interior ameweza kuzungumza masuala ya siasa kidogo, japokuwa katika taifa la Kenya viongozi wamekuwa wanasema kwanza tuchape kazi, siasa baadaye, kwa sababu wamesema President William Ruto lazima ataingia kwenye kiti cha urais tena mwaka 2027, akitabiri na kutumia mfano ya kwamba jinsi ambavyo watu wanasema Rais William Ruto he is unpopular. Akasema ni kweli chenye wananchi wanasema, lakini hata Kibaki in 2005 pia Kibaki alikuwa unpopular, lakini kwa saa hii kila mtu anaimba wimbo wa Kibaki. Kwa hivyo anasema tumpe Rais William Ruto muda na ikifika 2027 hapo na kuendelea ataingia tena kwenye kiti cha urais na ataishi pia kupigiwa umaarufu kama Rais Kibaki. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Je, Rais William Ruto atakuwa popular tena ama ni siasa? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuandikie utuambie, je, Rais William Ruto ako unpopular? Na kisha utuambie, je, Kibaki alikuwa unpopular? Na je, uongozi wa Rais William Ruto una tofauti gani na uongozi wa William Ruto Kibaki? Uongozi wa Rais Kibaki na William Ruto una tofauti gani? Na je, kuna uwezekano ya kwamba in future William Ruto akipewa muda afanye kazi atakuwa pia na umaarufu tu kama wa Rais Mwai Kibaki? Na je, mpenzi mtazamaji, katika siasa za Kenya, je, kila kiongozi huwa anapitishiwa kile ambacho William Ruto anakipitia? Na ni tabia ambayo nimeitazama katika taifa la Kenya kwamba baada ya kiongozi akiondoka mamlakani, yule ameondoka anabaki na sifa, yule ambaye ako ndani ya uongozi anaachiwa mambo ya malalamiko na mambo kama hayo. Mpenzi mtazamaji, naitwa Ikuwa Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. Subscribe, comment, share, lakini pia utupige support pale kindly kwa kuchukua simu yako na dial star 802 hash account 845124. Tupatane kwa the next video, but hebu msikize Murkomen CS Interior akisema Rais William Ruto lazima ataingia kwenye kiti cha urais tena mwaka wa 2027. Je, utabiri wa Murkomen ni kweli ama pengine?
2005 Kibaki was the most unpopular person. Everybody was saying uchumi ni ya watu wachache, haijafika chini, it's not nene. But Kibaki is most celebrated president today. So even the challenges the president went through last year and did what Kibaki did and broadened the government and stabilized the country, I am confident that the future of this country is in safe hands and success is ahead for us, and President Ruto will be re-elected and he will be celebrated like Kibaki in